Wana Young Africans wamemisi, uwanja umemisi. Kikosi cha Young Africans kinavyocheza ni dhahiri shahiri kuwa wamemisi Pacome Zouzoua. Tangu tarehe 15 Februari Pacome Zouzoua hatujamuona tena uwanjani. Yaani zimepita siku 26 pasi kumuona Pacome akicheza sawasawa na saa 624. Pacome Zouzoua amekosa michezo kadhaa ikiwemo mchezo dhidi ya Namungo, mchezo dhidi ya JKT Tanzania, mchezo dhidi ya Simba, mchezo dhidi ya Singida na mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Alicheza mchezo wa Young Africans dhidi ya JS Kabylie ambapo aliumia bega. Kwa mujibu wa Ali Shaban Kamwe anasema bado Pacome Zouzoua anaumwa na hawana uhakika kama atapatikana katika mchezo wa Young Africans dhidi ya kikosi cha Azam FC. Ali Kamwe anasema,
Sijui hali ya Pacome ikoje mpaka sasa hivi, lakini pia naye ni hati hati. Yeshi tukiwaambiaga Pacome mgonjwa mnajua kama tunatania. Pacome bado hali yake haijakaa vizuri, ana maumivu. Unajua bega ni maumivu ambayo huwezi kumfanya mchezaji akacheza, kwa sababu movement zote za uwanjani inategemea mikono. Kukimbia, kufanyaje, kusprint, mikono inatakiwa ifanye kazi. Kwa hiyo akiwa na maumivu kwenye bega huwezi kumlazimisha, mtacheza pungufu. Kwa hiyo tunaendelea kumobserve, lakini ambao wapo naamini kabisa tunao mpango mzuri wa kuweza kushinda hiyo mechi inshallah.
Najua jinsi ambavyo wana Young Africans wanavyojisikia kutomuona Pacome akicheza kwenye michezo ya hivi karibuni, lakini wewe Pacome wako yupo, kwa maana JR Enterprises anasema nyumbani kwako panafaa kubaki kuwa nyumbani, kwani utapata furniture bora kabisa kuanzia 120,000, kabati za nguo milango miwili hadi mitatu, kabati za vyombo, kitchen cabin, meza za ndani aina zote, vitanda vya mbao imara ikiwemo bed sofa na box bed, magodoro size zote kuanzia shilingi 60,000, dressing table na TV showcase. JR Enterprises tunapatikana ushirika wa Neema karibu na KCMC. Tupigie simu kupitia 0763153039 upate huduma zetu nzuri kabisa. Tunamwombea Pacome arejee mapema uwanjani, kwani Young Africans na mashabiki wa Young Africans wanamhitaji.